Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hofu ni roho, kama ilivyo roho ya umaskini, kama ilivyo roho ya kukata tamaa, kama ilivyo roho ya kushindwa. Watu wengi hapa duniani tumejikuta hofu imekuwa ni mwalimu mzuri wa maisha yetu, ambao watu wengi tumeangamia kwa kukosa maarifa, watu wengi tumeangamia kwa kukosa ujasiri wa kufanya, kwa kukosa imani pia. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma Waibrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wengi huwa tuna mashaka ya vitu visivyoonekana. Tunakuwa na hofu juu ya Mungu na matendo yake makuu kwa sababu ni kama hatuoni. Lakini Mungu akakwambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Lakini akakwambia hatuenendi kimwili, bali tunaenda kiroho. Na kama tunaenda kiroho, muda mwingine sio kila tusichokiona kwa macho kwamba hakipo. Inawezekana Mungu muoni kwa macho, huoni unabii kwa macho, huoni maono, huoti ndoto, lakini lipo neno hilo hilo likikutengenezea ujasiri, anza kuishi kwa hilo. Kumbuka, roho haiwezi ikaondoka yenyewe. Roho ya hofu haiwezi ikakuachia yenyewe. Unachotakiwa leo ni kuikataa, kuifukuza na kuikemea kwa jina la Yesu. Jina pekee ambalo tumepewa la kuondoa kila uchafu kwenye maisha yetu ni jina la Yesu Kristo. Jina pekee ambalo limepewa mamlaka juu ya falme zote za giza ni jina la Yesu Kristo. Na kwa jina la Yesu Kristo tutakunywa vitu vya kufisha, hatutokufa. Kwa jina la Yesu Kristo tutakanyaga nyoka na nge. Kwa jina la Yesu Kristo tutaamuru kila roho za giza zianguke. Na kwa jina la Yesu Kristo una uwezo wa kuondokana na hofu. Maisha ya watu wengi hapa duniani, tunapopitia changamoto ya kuwa ni watu wenye hofu na mashaka, huwa tunahisi basi tu kwamba mimi ni mtu wa vile. Hapana. Ukibaki hivyo, usichukue hatua ya kiimani, kila wakati utakuwa unakosa vitu vya maana kwenye maisha kwa sababu ya hofu. Kuna watu wengi leo wangekuwa marais, kuna watu wengi wangekuwa wabunge, kuna watu wengi wangekuwa watumishi wakubwa, kuna watu wengi wangebadili historia ya maisha yao, kuna watu wengi wangekuwa na watoto na watu wengi wasingekuwa na magonjwa. Lakini kwa sababu ya hofu tumeruhusu maisha ya shetani kuteka akili zetu na kutuongoza katika uharibifu. Leo nataka anza kukemea kila roho ya hofu kwenye maisha yako. Ikatae. Chochote kisichopandwa na Mungu kwenye maisha yako, ukikipinga kinaondoka. Ndio maana maandiko yanakwambia aje, mtii Mungu na mpinge shetani naye atakukimbia. Kwa leo nataka tengeneza ujasiri, tengeneza imani, tengeneza kutoteteleka. Na kupa uhakika yote yanawezekana kwake aaminiye. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.